Mungu hapendezwi na sadaka dhaifu, sadaka iliyokonda, sadaka kilema, sadaka kipofu. Bwana anasema katika neno lake, apandacho mtu ndicho anachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unayo furaha mchana wa leo? Unalo jina jipya? Unayo asili mpya? Mungu atusaidie sana. Mwanzo sura ya 4, tutaanza na mstari ule wa kwanza. Neno la Bwana linatuletea mifano ya watu hawa wawili. Hawa waliokuwa wanadamu wa kwanza kuzaliwa kutoka kwa Adamu na Hawa mkewe. Hawa ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, kama jinsi ambavyo sisi tulipo hapa. Tuko wengi watoto wa mchungaji Kapeta na mama Kapeta, lakini inawezekana tukawa tuko mahali hapa tunazo nia tofauti, tuna mitazamo tofauti, tunasikia tofauti, tunatekeleza tofauti. Tunaona Kaini anaanza kwenda mbele za Bwana kumtolea sadaka. Na tunaambiwa, Biblia inasema ile sadaka Bwana hakuipenda, hakuikubali, kwa maneno mafupi. Lakini kwa nini sadaka ya Kaini haikukubalika? Tunaweza tukapata majibu yake katika sadaka ya mdogo wake Habili. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Kwanza ni wazao wa kwanza, lakini ni sehemu zilizonona. Sasa ni juu yako, ni juu yangu kujitafakari, huwa unamtolea Bwana sadaka ya aina gani? Na ukiendelea kusoma unaona kwamba Habili alitoa kwa imani. Maana yake alimwamini Mungu anayemtolea sadaka, na aliitoa kwa nia ya kumpenda Mungu. Na ndiyo maana kila kitu kutoka kwenye wazaliwa wake wa kondoo kilicho cha kwanza alimpelekea Bwana. Na si hivyo tu, akatafuta wanyama walionona akampelekea Bwana. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hapendezwi na sadaka dhaifu, sadaka iliyokonda, sadaka kilema, sadaka kipofu. Yaani usiwe katika ukiingia kule, ukiingiza mfuko wako, mkono wako kwenye mfuko, unachagua chagua 300 300, 200 200, 100, zile noti za nyekundu unaziacha. Hiyo ni sadaka isiyonona mbele za Bwana. Na mwingine anaangalia ile noti iliyochakaa chakaa, iliyochoka choka, ndio unaileta hapa kanisani. Bwana anasema hivi, hiyo ni sadaka ambayo hataikubali, kwa sababu ni sadaka iliyo nyonge, iliyo dhaifu, ambayo haijanona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema katika neno lake, apandacho mtu ndicho anachovuna. Hilo ni neno la Bwana. Kwa hiyo wewe kama umechagua ile 200 ukaacha 2000, tegemea kwamba utalipwa 200. Ukichagua 500 iliyochakaa chakaa ukaileta hapa, Bwana anakuambia upandacho ndicho utakachovuna. Kila siku tunakuja hapa na tumependeza, tumetakata, tumekula na kunywa wiki nzima, tuna afya njema.
Mungu anajishughulisha sana na maisha yetu, lakini hatujishughulishi sana na maagizo yake. Bwana hata itakabali hiyo sadaka, hata ikubali kama alivyoikataa sadaka ya Kaini. Tusome mstari wa mwisho, Mithali 15 mstari wa 8. Kaini alikuwa na roho ya uuaji ndani mwake, alikuwa na roho ya wivu ndani yake, alikuwa na roho ya uchoyo na unyimifu ndani mwake, alikuwa na roho ya ubahili, roho ya kuto kumtolea Bwana itakiwavyo. Neno la Bwana linasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, na sadaka ya mfano wa mtu mbaya ilikuwa ni sadaka ya Kaini. Mungu aliikataa, na ndipo kilicho ndani yake kikafunuka wazi kwa kumchukia ndugu yake kwa kiwango cha kumuua. Unataka kumuhonga Mungu ufiche maovu yako? Mungu haangalii hivyo. Bwana anataka umtolee kwa moyo ulio safi, moyo mnyenyekevu, moyo uliopondeka, moyo unaonyenyekea unaposikia sauti ya Mungu. Bwana ndio anaokubali. Sambamba na hilo, huu moyo unaompenda Mungu utamtanguliza Mungu kuliko mambo yako. Toa sadaka yenye kibali mbele za Bwana, sadaka kubwa, sadaka nzuri, sadaka iliyonenepa. Haleluya!